Kwa majina naitwa Paul Tata, babake kijana mwenda zake Emmanuel Giggs Tata aliyefariki jana hapa area za Mwembe. Lakini yako kwa maandamano, yeye alikuwa kwa stage anaenda zake Mikindani nyumbani, kisha wakatia gas kulingana vile ambayo tear gas ikaanguka karibu na yeye, akainhale akafaint. Kufaint nikapigiwa simu kwenda pale, nikapata amemkimbiza hospitali. Kufika pale hospitali ya Al Farouk nikapata wakasema alifika akiwa amefariki. Sasa ndio kilio changu hicho. Mtoto ni huyo mmoja, ni first born na ndio kijana wangu wa kwanza, wako wawili na msichana. Kijana alikuwa university Meru National Polytechnic second year. In fact alikuwa anafaa kurudi shuleni next month kama tarehe 3 hivi. Kwa tushaongea. Kwa sasa sijui nianze wapi, sababu sasa nimempoteza huyo. Mimi ila nasema kwa serikali, sikiza hao vijana, hao ni vijana wadogo. Na hao vijana hawana kitu, they have nothing to lose. Uchungu wanatuachia si wazazi. Sababu ukimagine mtoto umemsomesha kutoka hapo mpaka hapo na hizo shida zote, kisha unakuja unamkosa kwa miaka 20. Hata hajakufurahisha miakani yake bado hujakuwa na yeye ukamfurahia. Sasa kama kwa sasa hii fees yenyewe ilikuwa kulipa ni tatizo, tunalipa nusu nusu. Sasa nimepata mambo ya funeral expenses, hizo morgue expenses sikuwa natarajia. Sasa ni kuomba serikali tu kama itatuchipa ili tusaidie. Tulishampoteza mwanangu, sina lingine la kusema kabisa. Sina.
Una swali ya kumuuliza? Alikuwa mtoto wa aina gani?
Alikuwa kwa upande wangu kama mzazi nimemlea kupitia dini ya Catholic, alikuwa mwana wa kanisa kabisa. Hata kwa Meru alikuwa ndio alikuwa mkubwa wa CRE huko pande ya Meru shuleni. Alikuwa sijaipata kesi na yeye ya shule wala ya nje mitaani, sijawahi letewa kesi yote.
Mwili kwa pande, eh? Mwili kwa.
Mwili kwa pande ya Memorial hii pande hapa Mombasa.
Na pengine alikuwa na changamoto yote ya kiafya pengine ya
Mwanangu hakuwa na changamoto yoyote sababu secondary alisoma pale area za Sultan kuna baridi, akaenda university Meru kuna baridi, na sijaipata any challenge yote na yeye ya kiafya.
Nitawatumia picha yake, eh? Soft.
Mama, in fact niko na challenge kubwa. Mama ako nje, ako pande ya Tanzania, hata hajajua yeye. Sasa niko na hiyo challenge, hajajua, nashindwa kumueleza. Sababu, ametoka huko leo akuja afike huku. Sasa nashindwa hata ndamuelezaje barabara na ako kwa safari. Yeye hajui.
Thank you. Pole sana.
Asante. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.